Ni tatu barani Afrika.
Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao uligawanyika katika dakika tofauti tofauti. Nadhani dakika 15 za kwanza Simba was a better team. Kiukweli walicheza vizuri sana na ni kwa sababu mwalimu setup yake Benchikha ilikuwa ni bora sana. Timu ikiwa na mpira nadhani ilitoka kwenye mfumo mama wa 4-2-3-1 na kwenda kwenye watatu mmoja watatu watatu. Kwa maana gani? Wakati Simba wanaanza kujenga mashambulizi walibaki na mabeki watatu wa katikati. Zimbwe hakupanda juu zaidi, badala yake aliungana na Inonga na Che Malone na kutengeneza idadi ya mabeki watatu. Alafu mbele yao alisimama namba 6 mmoja ambaye ni Babacar Sarr. Wakati huo akawaacha namba 8 wawili KANOUTE na Ngoma wapate uhuru wa kwenda mbele zaidi kwenye zoni ya 11. Kisha Israel Mwenda alikuwa anatoka nyuma anapanda zaidi mpaka kwenye mstari wa kati na kuungana na wale namba 8 wawili. Kwa hiyo anatengeneza mstari wa watu watatu. Ina maana ni Ngoma, ni KANOUTE, ni Israel Mwenda. Then mbele kunakuwa kuna washambuliaji watatu: SAIDO Ntibazonkiza, Chama na Kibu Denis. Kiukweli Simba walikuwa wanatoka vizuri sana nyuma na ni kwa sababu kipindi cha kwanza kabisa mwanzoni Gamondi alijaribu kufanya high pressing kwenye 4-2-3-1, yani akiwa anashambulia alikuwa anabaki kwenye mfumo ule ule wa 4-2-3-1. Ina maana pressing ilikuwa inaanzishwa na mtu mmoja ambaye ni Joseph Guede. Kwa hiyo Simba akiwa na masenta back watatu ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumtoka Guede na kuweka mipira pembeni and then wakaconnect kwa wale namba 8 wawili, mpira ukasogea mbele zaidi. Simba amecreate nafasi kama tatu. KANOUTE kama angekuwa clinical enough na utulivu kwenye boksi, tunazungumza dakika 15 Simba wana mabao mawili. You see, lakini hawakuweza kutumia vizuri zile nafasi. Kwenye mpira wa miguu kama hauwezi kutumia vizuri nafasi zako, basi ni ngumu sana kuweza kushinda. Yanga wamepata nafasi moja, Stephane Aziz Ki amescan nafasi upande wa kushoto akaingia ndani, alikuwa na option ya kumpa Max Nzengeli na Clement Mzize ambao alikuwa amefungua kidogo nje ya boksi, lakini kwa sababu ana akili anajua tayari Inonga katoka kazi, bado ni bwana mdogo ambaye hana uzoefu huo wa Inonga. Alichokifanya yeye ni kufanya movement ya kwanza na kusogeza mpira mbele. Alichokifanya kazi ni kwenda kumcheza and then ikawa ni penalty. Always bao la kwanza huwa linanyanyua watu na ndio kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Yanga wakaanza kupata morali, wakapata morali and then likaja bao la pili. Kwa nini Yanga wamepata bao la pili easily? Yanga baada ya kuona Simba wanatawala sana mpira katika zile dakika 15, Gamondi ni tactician, alibadilisha mfumo wa uzuiaji kutoka kwenye 4-2-3-1 akaenda kwenye 4-4-2 compact. Kwa maana gani? Timu ikianza kukaba, Aziz Ki na Joseph Guede wanatengeneza mstari wa kwanza and then mstari wa pili unakuwa na viungo wanne, yani utakuta Mzize kashuka chini and then una Khalid Aucho, lakini pia una Mudathir na Max Nzengeli, hao ni watu wanne and then wanakuwa compact, wamefungamana kwenye mid block, wakiiba mpira. Sasa kitu kinachofanyika, na hapa ndo nimemshangaa Gamondi to be honest, Guede na Aziz wote wanatanua pembeni kama mawinga and then Max na Azizi wote wanaingia ndani kama namba 10 kwenye zone 14. Kisha mpira ukishaenda pembeni, wakapata mpira kina Guede na Mzize wanarudisha tena back pass kwa wale namba 10 wawili, kisha wao wanaingia ndani kama washambuliaji kabisa, pasei namba 9, ndo pale wanaenda kukutana na penetration passes. Kwa mfano ukiangalia ile movement ya Joseph Guede, ukaangalia pia na pasi ya Khalid Aucho ambayo ilizalisha goli la pili, unapata mantiki ya hichi ninachokizungumza. So mashambulizi mengi sana ya Gamondi yalitakiwa kupitia pembeni, na hii setup sio ya leo tu. Hii setup ilianza kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns, mechi ya nyumbani na mechi ya away. Yanga walikuwa wanashambulia zaidi kupitia pembeni kwa wale namba 9 wawili ambao wote wanasambaa pembeni, wanakuwa kama mawinga. So ilikuwa ni plani ambayo Simba wale mafullback wote wawili, lakini pia ma center back walishindwa kuweza kuwamatch wale watu ambao wanatawanyika pembeni, lakini pia wanakuwa wanaingia ndani. And then likapatikana bao la pili. Kimsingi watu walishakata tamaa kuelekea second half, walihisi maybe goli 5 goli 6 zinaweza zikatokea tena, lakini to be honest lazima nimpongeze Benchikha, second half amefanya vizuri. Spirit ile fighting spirit ya wachezaji imeendelea kubaki pale pale, and then akaja kuongeza fresh legs, na maanisha ingizo la huyu mshambuliaji ambaye ametoka Zambia Freddy ambaye ameingia, lakini pia Luis Miquissone ambao walikuja kuongeza energy katikati ya uwanja, lakini pia pembeni, na baadaye Simba wakaja kupata bao. To be honest, ni kama Yanga walijikanyaga kanyaga kwenye boksi, lakini lilikuwa ni goli zuri sana kutoka kwa Fred kwa sababu the movement was brilliant. Ameanza kureceive mpira akagonga 1-2 kwa kiungo and then akafungua, baadaye akaja kukutana na mpira akatulia akaweka kambani.
Inawezekana hata game ingeweza kuwa 2-2, lakini Simba walishindwa kuwa clinical enough na kujiamini zaidi kuweza kupata bao la pili. So mchezo kimsingi tactically ulikuwa hivyo.
Pengo la Inonga.
Mimi nizungumze ukweli, kama kuna mtu amefuatilia hichi cha Inonga, kama ni wakati sahihi Simba waachane na Inonga. I think mapenzi ya Inonga tena hayako Simba. Kuanzia dakika ya kwanza Inonga ameingia uwanjani akiwa anachechemea. Kama kuna mtu ameshuhudia hicho kitu guys, mtakuwa mnanisaidia. Alikuwa anachechemea kabla ile contact ambayo imemkuta na kulala chini. Sasa nashindwa kujua madaktari wa Simba wamefikiria nini kumweka mchezaji ambaye ameumia uwanjani anachechemea, au huko nje alikuwa yuko fiti and then ameingia uwanjani amejivunja. Nimesikia taarifa kwamba hata mechi ya Al Ahly baada ya kutoka Simba alikuwa na mechi na Mashujaa, alisema kwamba yeye sijui ameumia goti. Sasa mtu kama umevunjika goti wanategemea maybe unaweza kukaa nje labda kwa miezi 2. Hata wachezaji wengine wa Simba wanamshangaa. Game inayofuata na EF Inonga anasema yuko fit. So kwa tafsiri ya haraka mimi napata shida kama Inonga anaipenda Simba tena. Inonga ameshapata ofa kutoka Warabuni, anahitaji kuondoka. Lakini alichotakiwa kufanya, kwa sababu Simba imemheshimu, naye anatakiwa kuwa smart. Play kama professional, yani professional player. Hata kama unahitaji kuondoka, timiza majukumu yako, ipambanie timu and then mwishoni mwa msimu rudi mezani na mwenyekiti. Hata kama amekuzuia ulivyomwambia mara ya kwanza, lakini rudi mezani, mwambie mwenyekiti, try, nahitaji kuondoka, nahitaji kwenda kushinda vikombe. Lakini huku wakati unaitumikia Simba, kuwa smart, kuwa professional, kwa sababu ile ni kazi ambayo inakulipa. So kimsingi mimi sielewi injury yake na ni tafsiri nyingi ambazo zinaendelea. Maybe kesho utapata taarifa kamili nini ambacho kinaendelea.
Mudathiri leo umemwonaje? Nimeona kama ni mchezaji ambaye alikuwa na makosa mengi ndani ya uwanja na kama hakuwa na siku nzuri kazini.
Ya, uko sahihi, muda leo hakuwa kwenye ubora wake, alikuwa anapoteza sana pasi. Yaani alikosa ile composure, na ni kwa sababu alikuwa na akili moja kwamba anatakiwa kumzuia sana Kibu Denis. Yaani anatakiwa kwenda pembeni kumsaidia fullback kumzuia Kibu Denis. Lakini akipata mpira kimsingi alitakiwa kutulia na kuweza kupiga mipira kwenye half space kwa sababu wale mawinga wawili Guede na Mzize ambao walikuwa wanatanua wote walikuwa wanategemea zile pass kutoka kwa Muda na Stephane Aziz Ki ambao muda mwingi sana wanakuwa kwenye zone 14, lakini alishindwa kufanya kile kitu. Kila akireceive mpira anapoteza pasi. So sometimes tunasema kuna wakati unakuwa na wakati mbaya, lakini Muda amekuwa na msimu bora, amekuwa anafunga magoli, amekuwa anafanya vizuri, lakini all in all leo hakuwa na mchezo mzuri akiwa na mpira mguuni, lakini energy ya kuzuia amekaba vizuri sana. Nadhani Saido Ntibazonkiza muda wake umefika. Anachokifanya unaona kabisa akili inapenda, lakini mwili hauwezi. Yaani ni kama energy imemkatia. Mchezaji mkubwa mwenye experience, amecheza Europe kwa mafanikio makubwa, lakini pia amecheza hapa barani Afrika kwa mafanikio makubwa, lakini imefika hatua miaka 37 kuelekea 38 muda wake umeisha. So Simba wanatakiwa kuangalia mbele zaidi na maisha bila Saido Ntibazonkiza. Yaani akili inataka, lakini uwezo wa mwili sasa hivi uko down zaidi.
Ubingwa wa ligi kuu Simba bado kama bado yupo kwenye race.
Nadhani nilizungumza kama miezi 2 iliyopita kwamba ubingwa wa Simba umeisha. Na rasmi leo kwa watu ambao hawaamini, msimu wa Simba umemalizika kabisa kabisa, totally. Na wakiangalia vibaya Simba hata nafasi ya pili wanaweza wasiipate, kwa sababu unajaribu kuangalia Azam anachokifanya, unaona sasa hivi Azam ni wazuri kuliko Simba. Lazima tukubali Simba kuna mapungufu makubwa sana. Hicho.